Tizama nadhra ya salaf, namna walivyokuwa wakiutizama uongozi. Yaqulu Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, la tubghidhu alqudata warhamu arru'ata ومن ولي القضاء فقد ذبح بلا سكين. وينبغي للقاضي إذا بلي بالقضاء أن يكون يوما في القضاء ويوما في البكاء، فإن له موقفا عند الله غدا. عباد الله، فضيل بن عياض رحمه الله تعالى سيما لا تبغضوا القضاة وارحموا الرعاة، MUSIWACHUKIE VIONGOZI na muwaonee huruma sana wale wanaotawaliwa. Waman waliya alqada faqad dhubiha bila sikin, usimwonee wivu kiongozi. La tughbitu alqudat, msiwaonee wivu na hasad viongozi. Warhamu arru'at, na muwaonee huruma raia. Waman waliya alqada faqad dhubiha bila sikin, na yeyote anayechukua uongozi akashika hatamu za uongozi, basi ajue ni kama aliyechinjwa bila ya kisu. Wayambaghi lilqadhi idha buliya bilqada, na yampasa kiongozi anapoonjwa na mtihani wa uongozi, an yakuna yawman fil qada, basi awe siku moja yuko katika kuhukumu, wa yawman fil bukaa, na siku nyingine awe katika kilio kingi sana. Fa inna lahu mawqifan 'inda Allah ta'ala ghadan, ana kisimamo kirefu atakachosimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho. Kuna maswali mengi yatakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajiandae kwa ajili ya kujibu maswali hayo. Sasa ikiwa hii ndiyo hali ya uongozi, kwa nini ndugu yangu utamani uongozi wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka mbali nao? Usumshukuru Allah subhanahu.